Swali ndugu yangu, niambie sasa.
Fresh. Naona watu wanalaumu tu, hawajui ya nyuma ya pazia.
Ah, kaka wewe acha, unajua mihemko watu wameshikwa na mihemko si mchezo.
Leo bwana, nimekutana na mshikaji mmoja hivi.
Mm.
Huyu jamaa ni mtu wa karibu sana na nani Magoli.
Eh,
Sasa ndo tulikuwa naye pale, alikuwa ananipa mchongo uliopo pale, mambo yanayoendelea sasa hivi
eh, ndani ya klabu hapo.
ndani ya klabu. Jamaa ananiambia kwanza sasa hivi yule nani yule Dewji yule kwanza kashajitoa kwenye timu.
Eh. Ah.
Yule kashajitoa sasa hivi hahusiki na chochote, ina maana hata hela hatoi.
Mm.
Hicho cha kwanza.
Mm.
Na ule mchakato yeye kujitoa ushatengenezwa, yaani viongozi walikuwa wanalijua, na ndio maana kilichofanyika wakauza Luizi na Chama ili yale mapato watakayoyapata yaongeze kwenye nguvu ya klabu kwa huu msimu mzima, kwa sababu jamaa anadai kwa bajeti ya klabu ukitoa mechi za kimataifa hii ya ndani hii kwa msimu mzima ni kama bilioni 5 bilioni 6.
Mm. Mm. Mm.
Na maana hiyo inamaliza mishahara, inamaliza usafiri na kambi na kila kitu.
Mm. Sawa sawa.
Unaona, sasa ukiangalia pale kwa Chama na Luizi watu klabu inaingiza kama bilioni 4 na point.
Mm.
Ukija ukichukua zile za posho zile za nani wale kafu zile baada ya kuqualify kule robo finali kwa ngoma, ina maana klabu imeingiza mauzo na zile za mashindano ina kama bilioni 6 hivi au 7.
Mm. Mm.
Hapo bado za wazami. Umeona?
Mm.
Sasa yule mwamba baada ya kufanya vile na wao akashajua anajitoa.
Mm.
Ndio maana angalia hata usajili wa klabu.
Mm. Mm.
Hakuna mchezaji wa milioni 300 pale Black.
Ya, ni kweli.
Kama umefuatilia vizuri.
Ni kweli kabisa.
Yaani usajili wote pale ni 150, 100, mwenye mkubwa sana nafikiri na 175.
Ni kweli kabisa.
Yule Aucho alikuwa anakuja Simba, Aucho alitaka 300 Aucho.
Mm.
Ila klabu ikataka impe 150.
Mm.
Wakachomoa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mwisho wa siku akatoa upande wa pili ambao wao walimpa 200 wale jamaa.
Mm. Yanga wale.
Walimpa 200 akaenda kule.
Mm.
Kwa pale wenyewe viongozi walichofanya kusajili wale wachezaji kwa gharama ndogo ili kuja kuamudu huku.
Mm. Sawa sawa.
Ni mishahara, posho na magharama zao zote.
Mm.
Unaona? Sasa na ile mechi ya jana ile ni maelekezo kwamba timu hasa hivi haina hela.
Mm.
Mfano kama ingequalify kule robo finali kuingia makundi, kuna kusafiri, kambi, kila kitu, si ndio?
Mm. Mm.
Timu hela hiyo haina. Nakumbuka ile michuano wanatoa fedha baada ya michuano kukamilika.
Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa pale sababu inakuwa haina pesa.
Nilikuwa nataka nikupe salamu za baba yako.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa kilichofanyika sasa pale, kama uliangalia pita yake jana ile, alafu Magoli akamchana pale pale akamwambia usaliti.
Sawa sawa.
Umeelewa Kwamba yeye ndo kasaliti, akamchana pale pale.
Eh. Mm.
Kwa hiyo yale matokeo yale yamepangwa.
Ah, okay.
Kwamba bana fresh ni potezeni kudili na ndani tu saizi mambo magumu pale. Msiku hamna, na zile B20 hajaweka, ni muongo. Ila watu tu wamemfikia fikia.
Ah, ndio maana nimekuelewa, ndio maana kumbe huyu mshikaji huyu Manara jana niliona ametweet kipande fulani hivi akawa amesemaje, ipo siku yani ukweli wangu utajulikana tu.
Umenielewa?
Ah,
Sasa jambo kama hili huwezi kuongea kwenye group, watu hawezi kukuelewa.
hilo sasa kweli huwezi kuliongea.
Lazima wakwambia au mamluki ametumwa, lakini ukweli ndio huo. Ndio maana hata ukitaka uangalie, wewe angalia hata baada ya game kuisha, angalia zile mindset za wachezaji.
Yaani watu kama vile
Uliona kuna aliyekuwa anajutia basi.
Hapana.
Wapo kawaida, tofauti na ile ya Kaizer Chiefs, unaona kabisa watu morali hawana.
Ya, ni kweli ya.
Yaani wapo kawaida kabisa, wametulia. Lakini mchawi ndio huyo nani David mwenyewe ametusaliti.
Unajua unachokisema hicho kaka, kweli naanza kuamini kwa sababu hata nikiangalia safari tulienda Botswana. Unajua tumeenda kimafungu sana sasa hivi eh.
Sana sana timu
Unajua swali mimi nimejiuliza Simba inakuwaje Botswana tunaondoka kimafungu?
mara ndege hamna, mara si nini.
Ina maana ndege hakuna wewe vipi eh?
Mara wachezaji wengine wameachwa, wakati msimu ulikuwa unapita tulikuwa tunaondoka nao wote.
Ni kweli kabisa yani. Hicho kitu
Kwa watu wamepiga mahesabu, wameona pesa ishakuwa ngumu pale.
sasa huko shirikisho itakuwaje?
Na walicho
Huko shirikisho tunapoanguka inakuwaje?
tunapigwa, si wewe utaona, si mechi ya kwa nje ndani ile inauzwa ile ngoma inaisha.
Ah,
Ile ngoma sina nje ndani.
ndio.
Kwa hiyo watu wanaipoteza na ile taa shughuli imeisha, mnabaki kwenye ligi, usafiri wa ndani.
Ah, kaka hapo nimekuelewa vizuri.
Ina maana sasa hivi ndo wapo kwenye kikao chao cha ndani hicho.
Umeona? Wewe utasikia tu bwana, mimi nimejiuzuru basi hivi, utaanza kusikia kinacho. Yaani pale yule mwamba alichosema kwamba yeye ameona akisema hivi live bwana, mimi sasa hivi Simba basi sijihusishi na chochote, watu hawezi kumuelewa kutokana na walivyompigania na kumtetea.
Mm. Okay. Lakini kwa kawaida ya kanuni au kwa sheria za nchi imefikia kipindi mpaka aliamua kutangaza kuweka bili pale hivi, kwa mfano ikija kugundulika kwamba hajaweka hivi, kisheria inakuwaje kinchi?
Sasa kigundulika jibu sitakuwa rahisi, mchakato haujakamilika.
Sasa ile aloidhinisha mpaka hundi kusaini nini kila, kwa sababu ukishasaini hundi si inakuwa tayari ishaingia katika nani, katika sheria, kwa sababu ameshasaini.
Ehe, ujue hizi hundi inavyokuwa kaka, unasaini kwamba yani mimi ninavyojua kwenye hundi kwamba hizi sibishi, yani mimi labda ile kama inakuwa kama cheki,
Mm. Mm.
nikikuandikia kwamba cheki bwana, hii hapa milioni 1, sio kwamba ndo tayari nishakuingizia kwenye akaunti yako.
Ndio.
Ina maana wewe utoke na hiyo cheki uende benki utumie hiyo cheki, ndio wao wakufanyie hiyo transfer.
Ukaangalie. Yeah. Okay.
Umeelewa?
Eh.
Lakini vile vile naweza nikakuandikia wakati unaenda, mimi bado nikazuia kwa bwana, msimpe kwanza, bado kuna kitu fulani haitoki, kwa sababu wewe si ndio mwenye mali.
Ndio.
Ndio hicho mchezo uliofanyika.
Kwa hiyo ndugu yangu tumekwisha sisi msimu huu.
Kaka tumepigwa vibaya za uso. Yaani mimi kinachoniuma upumbavu wake yule, kipindi kile ile hisa zinatangazwa kina Dangote, ujue Dangote aliingiza mkono wake pale.
Hadi Bakhresa mwenyewe alikuwa anaitaka pia.
Bakhresa ndio ile akampiga majungu akasema huwezi wewe na timu mbili, akatuma mtu mwingine kwa jina lingine.
Mm.
Lakini bado watu wakapindua pindua karatasi ile wampe mshikaji.
Kwa hiyo kuna ndugu yangu, kwa hiyo kuna ndugu yangu tukarudi kule tulipotoka.
Sasa hivi hii tunarudi kaka. Labda kwa kuwa sasa hivi udhamini ni mwingi mwingi, afu kingine SportPesa mkataba wake unaisha lini? Maana yule hizo ndo kidogo ana hela nyingi pale zinatulinda.
Unaisha msimu hapa.
Zile ndo zimetubeba sana, hata kipindi kile tunahangaika hangaika hadi nauli za Mtwara.
Mm.
Mkataba ndo ulitubeba.
Sasa hiyo mkataba wake unaisha msimu huu hapo.
Yaani ndio maana Babla sasa hivi alichokifanya anatafuta wadhamini wengi, vile vipesa vidogo vidogo.
Ah, ndio.
Umeelewa? Kwa sababu yeye mchongo mzima anaelewa.
Naelewa, ndio maana hata wale wenye mabasi sijui na nini yani.
Ehe, umeona nani anatafuta wadhamini kila timu at least. Kwa mfano kwenye ndege kashamaliza gharama nafuu, sio kwamba hatulipi kabisa, pana gharama nafuu.
Ah, nimeshukuru.
Umeelewa?
Ya. Mimi nadhani kuna picha kamili nimeipata.
Alafu kwenye mabasi tayari wameingia ule mkataba na wale jamaa wale, na maana kila msimu wanakuwa wanatoa basi moja.
Ndio.
Ukija SportPesa yeye yupo kwenye vifaa vya michezo hivi, ukiachana huyu jamaa wa jezi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ina maana mapato sasa yale ndio atatusaidia sisi kambi, safiri, mafuta hivi.
Kwa hiyo inavyoonekana kaka, hata huyu jamaa huyu Bwalya huyu, huu mchakato kama ukitimia ule wakati linaelekea kina Magoli wanaweza kauza
Anaweza anaondoka ule mshikaji, anaondoka.
ili tupate pesa eh?
Ina maana sasa hivi ukiangalia kinachofanyika pale, ndio maana mna wasajili wote, wachezaji wote uliona wakina Sakho, kwa mishahara yao ya kawaida, hamna mwenye mshahara milioni 12 pale.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Umeona, ina maana wale wenye mishahara mikubwa wote ndio hao wanafagiwa, wanaondoka.
Yanapo umenifungua kitu ambacho sasa naanza kuvuta picha kamili. Mm.
Sasa jambo kama hili ukiongea kwenye grupu watu hawezi kuelewa, lakini ukitaka upate majibu angalia ile Twitter ya Mo na ya Magoli, akamjibu pale pale.
Ndio. Ya, amemjibu pale pale.
Pale pale kwamba huu ni usaliti. Umeona? Ambao Magoli anaga hayo mambo ya kuongea.
Anaga. Ya, nilikuwa naongea na mzee wangu hapa, na babangu naye ni mshabiki wa Simba.
Ana.
Amenipigia hapa akaniuliza, mwanangu, unaona jana imekuwaje hivi na hivi. Yaani sana mimi hata sielewi hadi inakuwaje. Nikasema nimemwona Magoli hapa ameongea. Unaona mpaka Magoli ameongea inaelekea kuna fukuto pale ndani eh. Nikamwambia ngoja niulizie, inaonekana pale kuna shida kidogo. Sasa na wewe sasa unavyonifungua hapa ndo kuna picha kamili nimeweza kuipata. Na unavyoniambia issue za baba ile mikataba haraka haraka natafuta wadhamini. Picha ni hapa imejia.
Umeona?
Ya.
Umeona? Hicho.
Kama hivyo tumekwisha.
Kwa hiyo ina maana pale anayefuata kuondoka ni Babla pale.
Baba naye ataondoka wewe.
Yule anaondoka, anamaliza mikataba yake ile kusainisha klabu, anatembea zake.
Na ule mchakato wa Azamu uliishia vipi ule?
Ule wa mkataba wa kusaini matangazo.
Eh.
Ina maana sasa hivi tutakapoelekea tutauchukua sasa, tunataka hela.
Eh.
Kwa sababu yani sasa hivi wewe Mo hatoi hata 100.
Nasikia ndio kwa kuna jamaa aliniambia nikambishia, unaona
Sasa hivi hatoi hata shilingi 100 sasa hivi. Umeona? Sasa hivi hatoi hata 100.
kwa hiyo zile pesa za mauzo za kina chama lakini hajazichukua Mo kama Mo zimeingia ndani ya bodi kwa klabu.
Zile zimeingia kwenye klabu moja kwa moja.
Unaona, ile fedha imeingia kwenye klabu moja kwa moja, na maana wao walichokifanya kwamba wauze wachezaji wakubwa wapate hela ambazo zitatulinda huu msimu mzima, huku wakijipanga msimu ujao wanaishije.
Unajua kaka, kuna picha nazidi kupata, ndio maana nafikiri tumewasajili hata kina Jeremia Kisubi hawa. Na hata Aishi Manula kuna issue inaweza ikatokea. Pia yule akaondoka tukabaki na wachezaji wa kawaida sana.
Yani pale Bwali auti, Mugali ule Mugali su auti, Kagere sunaona walimpiga mkataba pale, lakini lengo ni kumuuza.
Tupate hela. Nahisi hata Aishi Manula mwenyewe anaweza kaondoka vile vile.
Yani maana sasa hivi wanataka, yani ina maana matumaini makubwa hawana. Wanataka tuishi kipindi cha mpito kama kile kipindi kile cha kina Kichuya, wakina Mavugo, kile kipindi cha mpito kile.
Ndio maana kumbe pale Try Again kaamua kuwa mwenyekiti kabisa wale wa Simba wazao wenyewe kabisa sasa wale. Simba wale.
Sasa mimi kilichokuja kuniuma ilikuwa ina maana gani kukaa miaka 6 hii watu wanafanya mchakato kwa ajili yake?
Alafu mchakato unakuja unatimia, wewe unaanza kuzingua, unaanza kutafuta sababu wewe.
Unatoka. Kwani hapa anachokifanya simuona pale anajifanya ningeshauri sijui nini na nini, si ndio? Afu lile fukuto likishakolea anatoka anasema, jamani, mimi nilikuwa na nia njema kuendeleza hii timu, lakini naona kila nikijitahidi vikwazo vingi, mimi naomba nikae pembeni kwanza, mambo yakiwa mazuri nitarudi. Kwa hiyo watu wasioelewa wataona hata ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia kila siku vikwazo.
Aisee, unajua Manara unajua atakuja kuonekana kumbe alikuwa yuko sahihi eh.
Unaona? Afu na yule Manara kaka, wanaomtuma si watu wa Simba wakina Magoli.
Bwana ndio mimi nashangaa. Mbona kuna taarifa nyeti za kila siku anazipata yule mwamba?
Yani yule ndo anamtumia bwana, ongea. Lakini usitake kuniambia eti Simba hamna mtu wa kumziba Manara mdomo, sio kweli.
Ni kweli ya.
Kwa sababu kama unakumbuka Kilomoni salilianzisha aliishia wapi?
Hakuna mtu aliyosupport ya.
Tena la kwake lilikuwa lina mshiko kweli yule mzee.
Ndio, unajua ni kweli kabisa.
Kingwalala kama unakumbuka Kingwalala alikuwa anayaongea.
Alikuwa anaongea tulikuwa tunambeza unajua.
Lakini ameenda, lakini yule Manara ina maana anapewa maelekezo. Ndio maana unaona yeye adili na Magoli, adili na nani, anadili na Mo tu.
Wala adili na Simba wala nini na Mo peke yake.
Yeye na Mo tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kuniambia kaka, yule Manara unajua bado tupo naye unajua ndani ya Simba. Ila basi tu kwa sababu ana beef tu na Mo, si ndio? Yule Manara nataka kuniambia atakuwa bado yupo tupo naye ndani ya Simba ila kwa sababu tu ana beef na Mo tu basi ndio vile yani.
Ina maana yule yale ni maelekezo kwamba bwana 1 2 3 ilikuwa hii. Yaani ina maana ujumbe ufike kwa jamii, ufikishe.
Ufikishe, okay.
Kwamba ionekane kama bifu, lakini tayari wale viongozi wakubwa wanajua, na sio kwamba waongee naye. Na mbona msibani alienda kwa askofu
Alienda ya.
na mbona walimpokea? Alienda na watu walimpokea pale na stori walipiga.
Bwana ndio umenifungua. Kaka, mimi nashukuru sana bwana kwa haya machache ulioniambia.
Ndio wale watu wanaume wanasema ni wangejua nyuma pazia huwezi kuumia, unaona ni upumbavu tu.
Ni kweli kaka. Hapo ndio tumeelewa vizuri sasa hivi. Ngoja tuangalie tu kitachotokea inakuwaje.
Ndio hicho tunachosubiri tu sasa hivi, lakini kwa kusema kutoboa mzee sasa hivi hamna, hatutoboi. Labda kama hichi kikao chao leo watafanya mabadiliko ya mageuzi, si unajua nao hawaeleweki watu ni ndumila kuwili.
Hivi kumbe Dangote alitakaga hii timu eh?
Dangote si kipindi kile unakumbuka 2014 anataka aanze kuwekeza Tanzania. Watu wakamshauri kama unataka ingilia Simba au Yanga. Ndio Simba wanaweka ile tenda, alituma ofa pale. Alituma ofa na yeye moja kati ya wazabuni aliomba, wakina Baleso aliomba, wakina Abudi waliomba.
Wakina Abudi wote waliomba, nakumbuka hadi Abudi waliomba.
Lakini kilichofanyika pale ni ile nini, yani kamari kamari tu. Watu wamezungusha zungusha lile pam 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 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, bwana Mo kashinda.
Watu wamemchukulia Mo kama sio kijana Simba miaka mingi nini.
Wakaleta kigezo kwamba wao ameanza kuisaidia hizi timu toka mwaka 72, baba yake ameenda nao amerithisha, kwa hiyo ni mwanachama halali kabisa. Wakaweka na kigezo eti mdhamini lazima uwe mwanachama. Wewe uliona wapi mdhamini anakuwa mwanachama kwenye maendeleo ya soka?
Inakuwa haipo, sio kweli. Hawezi kuwa mwanachama.
Huwezi kuwa mwanachama. Mdhamini anapo afu kila siku anazunguka tu eti mimi nadhamini, natoa hela zangu, sitaki faida.
Bwana mimi
Kweli kuna mtu utaweka hela usipate faida?
mwenyewe hicho kitu huwa kinaniuma sana. Hata akienda kwenye mambo yake ya kibiashara anaidhaminia Simba hasara.
Hata juzi CNN tunasikia eti naidhamini Simba bure kabisa, sitaki hela. Yaani kama angekuwa mdhamini wa bure kaka, angefanya kama walivyokuwa wanafanya wakina Barabu kipindi kile 2005 na 6, kwamba wewe uko zako ofisini, watu wanakuja, bwana tuna usajili tusaidie, 1 2 3, unatoa hela.
Au akina nani hao akina Sopo kipindi kile walikuwa wakijiita friend of Simba.
Wakina Magoli hawa.
Wakina Magoli. Hata huyu try again, nasikia ana hela sana huyu jamaa huyu.
Unakumbuka kipindi kile walikuwa hawapo. Yaani wa Friend Sprint alikuwa Aveva, alikuwa Spompo, alikuwa Traigeni, alikuwa Nkwabi. Na yule nani yule mwenzake yule alikuwa anamuita nani yule ambao walifungwa na Aveva yule mshikaji.
Kabulu.
Kaburu. Umeona wakina Alage ndio kundi lao, yani ilikuwa ni kikundi fulani cha watu wenye hela, wenye mapenzi ya Simba. Kwa hiyo wao walikuwa tu bwana, timu inasafiri tujichange hiyo. Walikuwa nje, hawapo kabisa kwenye maamuzi.
Ndio.
Bwana tunataka kusajili mchezaji fulani, hela hatuna. Wale si ndio walimsajili Kichuya, wale ndio walimsajili huyu nani. Hapo hili sakata kama unalikumbuka mwaka 2002 2001 kipindi kile timu haina hela, tukamuuza Kaseja kama kafara Yanga.
Nakumbuka ya, nakumbuka.
Tukapata milioni 100 ile.
Nakumbuka.
Kwa hiyo bwana nenda, mambo yakiwa mazuri utarudi.
Utarudi, nakumbuka.
Ndio hiki sasa kipindi hiki. Sasa wachezaji hao wazalendo sasa hivi hao hatuna ambao wa kumtoa kafara kwamba wewe nenda piga hela tupate hela baadaye utarudi, hamna sasa hivi mchezaji huyo.
Basi itakuwa ni nafasi sasa kaka kuwatumia watu kama kina Ajibu. Ili ndo muda wao, kwa sababu sasa wanaonekana wale ndio wenye timu yao sasa, japo tutawaona tena wana thamani kwa kipindi hichi ambacho tunaweza kupitia kwenye magumu, ndio waanze kutoa namba hao, kwa sababu wengine hawa ikishaisha mikataba yao hatuna pesa wataondoka tu.
Ndio wewe ndio muda wao. Kwa sasa hivi njia iliyopo, kwa sababu klabu wanataka watengeneze mazingira, lile benchi la ufundi litoke, maana hela ya kuwalipa utatoa wapi?
Kweli hatutaweza.
Umeona? Litoke, watafute makocha Beiche, usishangae hata wewe Timana akaambiwa baki na Matola, wakati tunafanya utaratibu wa kutafuta kocha mwingine, ndio ngoma inaenda, sababu wale si wa Beiche.
Na Matola ambayo Na ndio maana wanafikiri hata Matola wameamua kumsomesha sasa hivi.
Au unaweza ukashangaa kuna hatihati na Etimana naye akatoka akakaa Matola na Mgosi.
Ya Matola yeah, ndio.
Umeona? Ndio mchakato ambao uliopo, ambao wale bwana wale shida za ndani wanazijua. Kwa sababu hili mizengo, yani hapa inatafuta tafuta mchezo wa bwana kocha hamna namna gani, tembea. Hela hamna.
Tumekwisha.
Ni kazi rafiki yangu, ila mimi Mo ameniuzi sana sikufichi yani.
Mimi Yesu sio kuna mimi mwenyewe hapa nimetoka kumchukia ghafla kweli. Mimi kwa tatizo anachoniuza ni kitu kidogo tu kuongea ongea mitandaoni mara sijui pate faida yoyote.
Yaani anatufanya mashabiki wa Simba kama wajinga vile.
Tuna kama wajikumbe sisi tunambeba, unajua tunamvumilia, tuna muda mwingine tunajichetua, tunavyomlambalamba vile yani da.
Ndio maana hata ukifuatilia ile wale nani wale wanajiita FSC wenyewe walikwambia sisi hatuna shida, shida ipo kwao, maelekezo tushawapa. Tunakaa tu anataka hizi timu hizi zimilikiwe, lakini sio kweli sasa. Sio kweli kabisa.
I see.
Bosi wetu tu aeleweki. Ina maana kasharudisha faida. Kipindi kile anakuja Simba alikuwa ameporomoka viwango vya utajiri. Amekaa Simba hii misimu mingapi, kapanda saizi viwango vya utajiri. Utasemaje timu haikusaidii
Mimi swali ndo najiuliza, jezi zetu zote zimechafuka kwa biashara zake zote.
biashara zake? Hata hii vunja bei hii ni yeye, sio vunja bei ile ujue.
Kweli.
Ile wamemweka kama kivuli tu, kwa sababu inaonekana angeenda yeye watu wangeona kila kitu wewe tu.
Ila kuna mtu mimi mmoja wa karibu aliniambia kwamba ivunja bei ni ya marehemu.
Ndani ya Kipopo.
Yule kijana nasikia alikaa na mzee, alimwambia mzee, wewe bwana ushajitolea sana kwenye klabu. Sasa ni wakati wako na kuvuna pesa. Kuna kitu moja mbili tatu swala la jezi. Nasikia issue ni ya marehemu Asipokuwa.
Hii inawezekana, lakini support kubwa sana ni ya Mo Dewji, na nasikia wala hakitoki mbali, ni kiwanda chao kile cha kipo Kariakoo, sijui kipo wapi kile cha nguo.
Hilo unajua ni kweli. Kwa sababu gani? Kama jana nilikuwa nafua Jumapili hivi. Unajua hata ile jezi unajua kama ukiangalia vizuri kaka, jezi yetu nyeupe nayo pia. Ni jezi pia nyuma katika ile maandishi ya neno pale Mo pale juu. Unajua anabanduka kirahisi sana kwa ndani.
Yanabanduka. Sasa watu ukiwaambia kwenye grupu hivyo hawezi kukuelewa.
Mimi hata mimi hawezi kuelewa. Yaani hata hizi jezi kaka kweli ni feki. Yaani zinabanduka kabisa yani.
Kwa sababu kama ni kweli hizo jezi zilitengenezewa nje, kaka, mizigo inapotua pale inajulikana bandarini kwamba kuna kontena za magari, kuna kontena za jezi zimekuja, inajulikana.
Inajulikana ya.
Wewe uwezekani jezi ivuje kabla, maana ngoma ilikuwa hapa hapa, mzigo unasupplywa tu mikoani hapa hapa hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona? Lakini yule vunja bei ni kama kivuli. Katukosea sana Udewji.
Kosea sana.
Yaani mwenyewe nilikuwa namteteaga, lakini kwa hili jamaa aliponihadithia nikaona na zile message za magoli alizochat naye, nikaona du, hili tatizo.
Hey.
Tatizo.
Bwana, ilikuwa ni tatizo. Hapo tumepatikana msimu huu.
Hapa sasa tumepatikana. Cha muhimu viongozi tu vijana wanaweza wakatusaidia kwa ligi ya ndani tu.
Kwa ligi ya ndani wanaweza kutusaidia.
Wanatusaidia tuchange tukalato zetu vizuri.
Alafu pia kingine sasa mimi ninavyomuona hata huyu kocha hana uwezo kwa sasa hivi Gomez. Unajua hata ile timu aliyoikuta alikuta timu ishasukwa ile.
Huyu kocha kaka uwezo hana. Ndio maana jamani sana nimwambiaje kabla sikuyapata haya. Ile kimpira nikaambia kabla ya kulaumu mtu ifuatilie timu kuanzia pre-season toka Morocco. Angalia game na TP Mazembe, angalia game na Yanga.
Nakumbuka hichi kitu unakiongeaga mara kwa mara hichi, nakumbuka sana hata ile mechi na Arusha ile siku moja ukaoji ile mechi ya kirafiki. Nikasema mbona mechi itoke, mbona kuna mchezo
Angalia ile game na Biashara, afu njoo game na Dodoma. Afu uje ile game na Botswana kule, afu na hii. Niambie goli gani tuliofunga la kutengenezwa? Magoli yote mipira mirefu. Lile la Dodoma kapiga Manula mrefu, umemkuta yule Mugalu kampa Kagere kamaliza.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Zile za Botswana zile goli mbili papatu papatu za kona tu, hakuna ufundi.
Papatu papatu juu juu hapo hapo golini yani.
Lile la jana ukiliangalia kapiga Manula ndefu, umemkuta Bernard kampa Bwali akaweka.
Kaweka. Sio mpira wetu ule ambao tunaona tunaotembea kuanzia golini mpaka kufika mbele.
Lakini hatuna ile njia ya kusema lakini huwezi kusema bana hapa sasa timu inatafuta kitu, hamna. Lakini tukimwambia elewi, mahaba yanaficha ukweli.
Naficha ukweli ya.
Yaani timu inacheza vizuri kwa kipa hadi pale namba 5. Yaani ikifika kwa Lwanga ndio imeishia hapo, ikienda mbele haieleweki. Alafu mtu anakuambia eti mfumo mpe muda, umpe muda. Biashara ndio timu iliyochelewa kuingia kambini katika ligi ya Tanzania. Biashara ndio timu iliyosajili wachezaji wengi kuliko timu yoyote Tanzania kikosi chao. Mbona hao wameelewana muda mfupi?
Ndio hapo.
Wameanza mazoezi wiki moja kabla ya ligi wale jamaa.
Nakuja kuangalia wanacheza kimfumo kabisa, unawaona kabisa ni watu ambao wamefundishwa.
Wanacheza kimfumo vizuri kabisa, tofauti na sisi. Sisi kuna wachezaji wanajitoa, kuna wachezaji hawajitoi. Kocha alaumu tu, lakini wachezaji jana umeona wametoka kawaida. Bana ni maelekezo.
Yani
Na ukitaka uone ni maelekezo mara baada ya kufika vyumba vya kubadilishia nguo tu. Bwana, hili mlilopata linatupa wakati mgumu. Malizeni hii mechi.
ndio.
Umeona? Kwa ndo hivyo ndugu yangu.
Basi poa kaka, tuko pamoja bwana.
Wewe fuatilia utayapata kitu ndani.
Haina noma bro. Nikisikia tena lingine mwenyewe nitakupigia, nitakucheki, nitakufahamisha hapo.
Poa.
Haina noma mkuu.